Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha tukafika katika hadhara hizi, na tunawashukuru viongozi kutupangia vile vile kuja kuzungumza na nyinyi yale ambayo yanahusu katika dini yetu. Muhadhara wangu mwaka huu mada yake ni pana sana, nafasi ya masahaba na ahlu baiti Rasulillahi kwa mtazamo wa ahli sunna wal jamaa. Na makadiri ya Mwenyezi Mungu yana nafasi yake. Nilikuwa nimejiandaa kama kawaida yangu kuchukua masaa mawili kuiogelea mada, lakini kama dhurufi ambazo mmezisikia, aliotangulia kabla yangu walichelewa, na mimi saa yangu moja ishakwenda, zimebakia dakika 45. Ina maana sasa nina kazi ya kukusanya yale niliyokusudia kuyazungumza masaa mawili niyazungumze ndani ya dakika 40. Kuna kazi, lakini upande mmoja ni sahala, kwa sababu kila tukizungumza kwa uchache yawezekana tukafahamika zaidi kuliko kuchukua muda mrefu ikawa watu washaanza kuchoka kusikia. Kwa hivyo nitazungumza kwa kugusagusa, hivyo kama vile ambavyo niliandaa kwa urefu, japokuwa nitachukua yale maeneo muhimu zaidi. Kama ni kuzungumzia sala, basi nitazungumzia nguzo za sala. Nadhani tumefahamiana vizuri eh? Ili tupate faida iliyokusudiwa, na kwa sababu baada ya dhuhuri kuna nashati nyingine, kuna program nyingine, tusije tukaharibu mengine. Masahaba na ahlu baiti Rasulillah. Masahaba na ahlu baiti Rasulillah. Nazungumza kwa ufupi kabisa ni nani masahaba na nani ahlu baiti. Kisha nitakuja kuzungumza kwa urefu kiistilahi. Masahaba ni wale waliomwamini Mtume na wakawa naye aliyakuwa mwenyewe yuko hai, walimwamini wakawa naye. Idadi yao kubwa sana, wengine wanaviona wamesema ilifika 100,000 na kitu jumla yao. Ahlu baiti ni nani? Ahlu baiti tunawakusudia hapa kwa zama zetu ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi. Walikuwepo ahlu baiti zama zake, lakini wachache. Waliokuwepo sasa hivi ndio ahlu baiti, hawapo masahaba. Kwa hivyo sisi katika imani ya Kiislamu tunatakiwa tuwaheshimu ahlu baiti, tunatakiwa tuwaheshimu masahaba. Masahaba sasa hivi hatuna, walikuwepo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlu baiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wachache, sasa hivi wako wengi katika zama zetu. Nadhani tumefahamiana uzuri. Kwa hivyo tuna wajibu kuwaheshimu wale waliokuwa na Mtume wakaupokea Uislamu, wakamhami Mtume na wakaueneza Uislamu, na tuna wajibu wa kuwapenda na kuwaheshimu wale watu wa nyumbani, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tumechagua mada hii? Tunapochagua mada kama hizi lazima kuna sababu. Waislamu kwa ujumla wao, kwa madhehebu zao na mapote yao na afkari zao na itikadi zao, wamegawika makundi matatu makuu kuhusiana na masahaba. Wako ambao kuhusiana na masahaba na ahlu bait, wako ambao Wao wanawataka masahaba tu zaidi, Ahlu Baiti wanawakubali kwa mbali, kama kwamba kuna fadhila fulani wanawapa, huku wanawapokonya, huku wanawapa. Lakini masahaba masha Allah hakuna kama wao. Yako makundi haya. Lakini ukizungumza nao wanakiri, wanakwambia hadithi za Mtume, aya zipo zimewasifu Ahlu Baiti, lakini kwenye maisha yao kila siku hawaheshimu Ahlu Baiti. Wapo watu wa aina hiyo. Kuna watu wengine kinyume, wamegeuza sahani, wao na Ahlu Baiti, Ahlu Baiti na wao, masahaba wote hawatambui, au wingi wao hawatambui, 99%. Wamechagua 5, 6, 7, 10, 12 katika masahaba, basi ndio hao wanataka wao Ahlu Baiti tu, asiokuwa Ahlu Baiti si wetu. Umeona makundi yalikuwa yameachana eh? Kundi sisi tunataka masahaba zaidi, kundi sisi tunataka Ahlu Baiti zaidi. Ndipo Ahlu Sunna wal Jamaa wakaja wakaisimamia misingi imara aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakaa njia ya katikati iliyokuwa wasat, wakawatukuza masahaba wote kwa haki wanaotakiwa kutukuzwa, wakawatukuza Ahlu Baiti wote kwa haki wanaotakiwa kutukuzwa. Tumefahamu hapo ni nani hao waliowatukuza masahaba wote na wanaowatukuza Ahlu Baiti wote? Ni Ahlu Sunna wal Jamaa pekee. Tuko sambamba hapo? Kwa hivyo tunapozungumza nafasi ya masahaba na Ahlu Baiti kwa mtazamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa, tunakusudia kuwatukuza na kuwaheshimu na kuwapenda masahaba wote na Ahlu Baiti wote. Tuachane na wale wanaokubali masahaba tu zaidi, Ahlu Baiti wanawatenga tenga, saa nyingine wanawasema pembeni, saa nyingine wanawakubali kwa mdomo lakini kwa vitendo hawakubali. Ni nani hao? Wanaitwa an-nawasib. Kwa zama zetu ni kina nani? Wamegeuka makundi mawili. Hawa tunawasikia mawahabi na masalafi, wasije wakanikoti vibaya. Mawahabi na masalafi wamegeuka makundi mawili makuu. Wako ambao wanakubali fadhila ya Ahlu Baiti Rasulillah na wanaheshimu, wamekaa katika mstari sahihi. Lakini wako katika hawa hawa masalafi baadhi yao wanawakubali Ahlu Baiti kwa mdomo, lakini kwenye muamala wanawafanyia tashtiti na kuwatukana na kuwashambulia. Tumefahamu zuri hapa? Hao hawa wanajiita masalafi wana matatizo hao wengine, na wako wengine wanavyuoni hasa wanawakubali Ahlu Baiti na wanawapa nafasi yao, na kuna wengine katika hao wana kundi la tatu, kuna mara wanawasifu, mara wanawaponda, mara wanawasifu, mara wanawaponda, hawafahamiki. Na nani wanawakubali Ahlu Baiti peke yao na masahaba wengi kuwapiga vita na kuwatupilia mbali, isipokuwa idadi ndogo wanawataka wao ni hawa wanaojiita Mashia. Hakuna haja ya kutokuwataja, lazima wataje watu wawajue. Mashia ni watu ambao hawataki masahaba, wao kisingizio chao ni Ahlu Bait, basi dini nzima iko kwa Ahlu Bait. Ahlu Sunna wal Jamaa radhiyallahu anhum wameweka mstari wakasema, kwetu Ahlu Baiti ndio na masahaba ndio, walillahi alhamd. Ukipenda kuwaita masufi waite, ukipenda kuwaita Ahlu Sunna waite, ukipenda kuwaita Ahlu Tariqa waite, lakini ndio msimamo sahihi waliotoka nao masahaba wenyewe, Ahlu Baiti wenyewe, matabiina, wanavyuoni wa salafi umma karne tatu, wanavyuoni wa madhahibu al-arba'a zote, na kila wanavyuoni wakubwa muhadithina na mufassirina na wote waliotangulia. Huu ndio msimamo wao. Nadhani tuko sambamba mpaka hapo eh? Nishaichora picha wapi tunataka tuelekee.
Sasa kwa ufupi kabisa, nimechukua hizi dakika 7 8 kuelezea ufupisho wa mada yangu. Sasa tuseme kwa nini Ahlu Sunna wal Jamaa wameamua wao kukaa mstari kuwakubali masahaba wote na kuwakubali Ahlu Baiti Rasulillahi wote? Kwa sababu ya Qur'ani, aya zilizokuja, na kwa sababu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuja. Tuanze na masahaba, kisha tutakuja Ahlu Bait. Sawa? Tukianza na masahaba, sote tunafahamu kwamba nini maana sahaba? Nini maana sahaba? Tafsiri ya haraka haraka wanasema alioishi na Mtume, au sio? Ni tafsiri ya haraka haraka. Na wanavyuoni wamekuja na tafsiri nyingi ni nani sahaba, lakini kwa ufupi nakupeni tafsiri iliyokubaliwa na wengi katika wanavyuoni Ahli Sunna ni ile aliyokuja nayo al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Yeye kasema nini? Sahaba ni yule ambaye man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ni yule ambaye alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikutana na Mtume. Lazima wametaja kuyudi au masharti matatu: man laqiya an-nabiy wa amana bihi wa mata ala al-iman. Ndio, hizi ndio sharti kuu. Tunazungumza kitu kwa kidogo kwa kisheria sheria hapa. Man laqiya nabii manake alikutana naye, si lazima alimuona. Kwa hivyo kama kuna mtu alikuwa kipofu, Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa kipofu, lakini hakumuona Mtume, isipokuwa akaishi na Mtume, kakutana na Mtume na alikuwa muadhini wake. Sahaba si sahaba? Sahaba, kwa sababu laqiya nabii wa amana bihi, na akamwamini. Lazima wamemwamini. Abu Jahal na wengineo wamekutana na Mtume, wameishi naye, lakini hakumwamini. Wa mata ala al-iman, na kufa kwake yule mtu mwenyewe, ili abakie kuwa ni sahaba, afe hali ya kuwa ni mu'min wa kweli. Wanatoka wale ambao walirtadi baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Irtadi na akafa katika kurtadi kwake, huyo sio sahaba tena. Na katika wanaotoka katika masahaba ni wale wanafiki ambao Mwenyezi Mungu ndo anawajua. Sasa sisi hatuwezi kujua huyu mnafiki, huyu mnafiki, huyu mnafiki. Wanafiki walipokuwa Madina, wale ambao waliokuwa wamemwamini Mtume, wameonana na Mtume, wameishi na Mtume, lakini kifo chao wamekufa hali ya kuwa ni wanafiki. Na mnafiki kisheria ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu, lakini ndani ya moyo wake kuna ukafiri. Wale hawatoingia katika kundi la masahaba na fadhila za masahaba, lakini kwa sababu hatuwajui, isipokuwa wale ambao wachache waliokuwa wametajwa wakati wa Mtume, basi hao tunasema watu tunaowajua tutasema si masahaba. Tayeb. Wako wanavyuoni wengine hapa, kuna wanafunzi tulabu ilmu, nitoe faida. Wako wanavyuoni wengine wameongeza kaidi, sharti wamesema fi dunia, aliokutana na Mtume duniani. Kwa nini? Kwa sababu wanasema Mtume alipokwenda safari ya Mi'raji alikutana na Nabii Isa, na Nabii Isa jamani, kwa itikadi yetu amekufa hajafa? Yuko hai, sio? Sasa kama kakutana naye huko mbinguni hali ya kuwa yuko hai na akamwamini, na kifo cha Nabii Isa duniani kitakapotokezea kabla ya kiyama saa atakuwa ni mu'min. Je, Nabii Isa atakuwa sahaba? Kwa hivyo wanavyuoni wakasema la, tunazungumzia hapa duniani. Wale wengine wakasema man laqiya nabiyya fi hayatihi, wameongeza mwenye kukutana na mtume hali ya kuwa mtume yuko hai, kwa sababu leo wako watu Mwenyezi Mungu anawachagua wanamuota mtume, hapo wanakutana na mtume sasa hivi baada ya kufa. Khilafu za wanavyuoni, je, upo uwezekano ukakutana na mtume yakadhatani ukiwa macho? Wanavyuoni wako wengi waliosema inawezekana, Ukakutana na mtume hali ya kuwa wewe uko macho unamuona mbele yako. Vipi anajua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala? Sio mada yetu. Leo kama tunataka kuizungumza hii tutatumia saa nzima na zaidi kuzungumza mada hiyo. Wakasema ili awe mtu sahaba au amekutana na mtume hali ya kuwa mtume uko hai kabla hajafa. Wengine wakasema yaqadhatan, akutane na mtume hali ya kuwa yeye yuko macho. Huyo mwenye kuona, mwenye kukutana na mtume awe macho, kwa sababu unaweza ukamwona mtume usingizini, umelala njozi zako unamuota mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe kama katika masahaba unambusu mkono unakuwa naye, kaja akakutembelea. Habari ziko refu. Mtume kasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Ndio jamani? Kwa hivyo mwenye kumuona mtume usingizini haitwi sahaba. Pamoja kwamba kakutana na mtume na kamwamini na kafa katika Uislamu, lakini kakutana hali ya ndotoni. Hii nimezungumza ili tufahamu zaidi kwamba wanavyuoni wamezungumza baadhi ya shuruti za pembeni kwa kufahamisha zaidi. Hawa masahaba fadhila zao ni zipi? Tuna masahaba wa aina mbili kuu. Kuna muhajirina, wale waliohama Maka kuja Madina, na kuna ansari, wale waliokuwa Madina wakampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Makka. Alafu kuna masahaba aina tatu, Waarabu na makabila mengine waliokuja kumkubali Mtume pale Madina. Hawa wote kwa ujumla wao, kama tutasema 100,000, kama tutasema 100,000 na kitu, kama tutasema elfu ngapi, wametajwa ndani ya Qur'ani katika namna mbalimbali, na kila wakitajwa masahaba wanatajwa kwa kutukuzwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari walladhina ittaba'uhum biihsanin, na wale waliotangulia katika wanaostahili kupewa gawira na sadaqa na kadha, wale waliotangulia katika Uislamu, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansari imetajwa kwa sigha ya jam'u. Ili uwatoe wengine lazima uwe na nafsi ya kuwatoa. Kama huna nafsi, wote muhajirina wamo na wote ansari wamo. Walladhina ittaba'uhum biihsani, na wale waliokuja kuwafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wamemridhia Mungu. Hivi kweli mtu ambaye karidhiwa na Mungu atakuwa muovu? Tumefahamu dalili ilipo eh? Yeyote aliyeridhiwa na Mungu hawezi kuwa muovu. Hoja iko hapo. So hivyo tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Fath vile vile amewasifu masahaba wa Mtume akasema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale aliyokuwa nao. Nani aliyokuwa nao mtume? Masahaba, si ndio? Wao ni ashiddai ala al-kuffar, mbele ya makafiri ni wakali sana, hawataki maskhara. Lakini ruhamau bainahum, baina yao ni wenye kuhurumiana, wanapendana. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Utawakuta siku zote masahaba kazi yao ni kuswali, wamo ndani ya kurukuu, ndani ya kusujudu, wanataraji radhi kutoka kwa Mola wao. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Qur'an inasema katika nyuso zao kuna athari ya sijida zao. Wako waliotafsiri ni ule weusi wa sijida, wako waliosema ni nuru iliyokuwa ikitoka katika vipaji na nyuso za masahaba. Walioziona wameziona, waliokuwa hakuziona hakuziona. Kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Fath hiyo, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, mti kama huo hapo jalia kwenye bai'ati Ridwan, Mtume anataka kwenda kufanya ibada ya umra akazuiliwa, vishindo vimekuwa vikubwa. Kuna ihtimali Saidina Uthman kishauliwa Maka, mjumbe wa Mtume. Sasa hapa ni kufa kupona, ima tuvamiwe tupambane, au tuuliwe sote au tushinde, moja kati ya mawili. Habari zao ni refu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akachukua bai'a kwa masahaba zake wote waliokuwa katika hali ile, inaitwa bai'atur ridwan. Ni kutii kulikofanyika kwa aina yake, kwamba kufa kupona hakuna kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa sahaba mmoja wala wawili wala watatu, masahaba chungu mzima walikuwepo, wote masahaba watukufu walikuwepo. Mpaka riwaya zimekuja Saidina Uthman yuko Maka, Mtume akasema hadhihi li Uthman, akajishika mwenyewe mkono wake akasema mkono wangu huu ni wa Uthman, ameniunga mkono mimi. Mwenyezi Mungu anasema laqad radiyallahu anil mu'minin, hakika Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini. Jamani, watu washaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Idh yubayi'unaka tahta shajara, pale ambapo walikubali wewe Muhammad chini ya mti. Sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu muhajirina na ansari katika aya chungu mzima, katika hali iliyokuwa kwa kweli ndani ya Qur'ani. Kama tutaufanya muhadhara wetu tuzungumze nafasi ya masahaba ndani ya Qur'ani wametajwa vipi, ni muhadhara wake peke yake na kuelezea fadhila zao. Lakini nataka nikome hapo kutaja fadhila za masahaba ndani ya Qur'an.